Unajua hapo sasa hebu tulia. Hebu niulize hata kama sasa hakuna haja nimuite sasa mrembo, hata mama hakuna haja. Wacha nikuulize Benta.
Yes.
Hii muda hii yote tumekaa na wewe, hiyo ndio kitu unaweza kunifanyia? Brother yangu, really brother yangu. Unaweza nifanyia hivyo? Kumbe ndio maana hata najaribu huwa najaribu kuongelesha na kujaribu kubembeleza hivi na hivi hivi na hivi unifanyie hivi, unanipelekanga tu hivi hivi. Hivyo ndio tabia unanifanyia.
Hapana.
Kwa hii muda hii yote ambayo tumekaa nawe Brenta.
Babe, unaelewa tu.
Kusema tu ukweli ukweli. Hii ni madharau unaweza nifanyia kweli kweli.
Unaelewa. Si madharau nimekufanyia. Unajua brother yako has been the one bothering my life. Yeah. That's why amekuja na hiyo mambo yenye ameanza kusema.
Hii message imeandikwa ya kwamba hadi umelala na yeye ndio hata amekufanyia hata sasa hata uwezi ukazalisha.
Yes.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Ni aje mam? Uko poa? Unaitwa nani? Unaitwa Sophie.
Ah.
Uko poa?
Eh.
Mimi naitwa Thompson.
Eh.
Nilikuwa naomba utupe subscription.
Hiyo ni nini?
Kusubscribe pale kwa channel.
Eh.
Unaingia YouTube, unaandika, unajua YouTube?
Eh.
YouTube. Excuse? Ni ajeni?
Poa.
Nilikuwa naomba, mimi naitwa Thompson na nilikuwa naomba ka usaidizi kidogo tu.
Yes. Yes.
Nilikuwa naomba subscription.
Oh.
Mam, kwani tena unaenda na nakuexplainia?
Mimi sina simu.
Hauna simu? Oh, so nilikuwa naomba usaidizi kidogo tu.
Yes.
Kama gani?
Nilikuwa naomba subscription kwa channel yetu ambayo inaitwa Pasta Show.
Okay.
Yeah, so mimi I'm a content creator na huwa na deal na kitu inaitwa couple content.
Okay. Okay.
So tunatafutanga couple, tunaongea nao, then tunawazawadi ka 30,000. But before that huwa tunaomba tu at least ka subscription ili kutuinua pia.
Okay.
Yes.
Yeah, if you don't mind, mnaweza nisaidia tu.
Okay.
Yeah.
Hakuna shida hapo.
Tunaweza kusaidia?
Mnaweza nisaidia?
Tunaweza kusaidia kabisa.
Yeah, tunaweza kusaidia. Hakuna shida.
Si uingie YouTube. Enda YouTube then uandike the word pasta. Though si pasta ya kanisa, hii ya spaghetti.
First.
Ukiandika ya kanisa utanipata.
Okay.
Yeah. Ushaisikia jina kama hiyo before?
Yeah, nimesikia sikia but sio sana. Nimesikia tu lakini sija know more about it.
Okay. So umeisikia sikia. Na wewe mzee?
Mimi pia nimesikia sikia lakini
Ah, mzee usinidanganye.
sijaifuatilia mambo kama hayo.
Nishasikia ukisema hapana then unanidanganya.
Nimeisikia lakini sijaifuatilia.
Ukweli? Ah, si uingie hapo, ingia tu kwa YouTube.
Kweli.
Ushaingia YouTube?
Wameingia?
Enda YouTube. Then naenda pale kwa search. Nataka nikusaidie.
Search.
Ndio naandika Pasta Show. Yeah. Subscribe. Hivyo tu. Unaona kama hawa walipata 30,000.
Oh,
Wakaenda nayo. Umepata mama?
Mm.
Okay.
iko sawa hii.
Hawa walipata 30,000 wakaenda nayo. Yeah.
Na sasa ukipata hiyo 30,000 unazawadiwa saa hiyo ama?
Ni kitu mnapewa saa hizo saa hizo. As long as sheria inakuanga lazima mkuwe nyinyi ni wapenzi ama nyinyi wanandoa.
Oh.
Ya peke yake. Kama wewe si mwanandoa, huwa tu nini, huwa tupeani hiyo pesa kwa wenye si wanandoa.
Okay.
Inakuanga kwa wanandoa peke yake. Peke yake.
Okay.
Yeah.
Oh. Mm.
So
Sasa vile sisi ni wanandoa, sisi tutaweza pata hiyo namna gani?
Fuatilia aje?
nyinyi ni wanandoa?
Eh.
Ah, mzee, si ati juu umesikia story ya pesa.
Hapana, sisi ni watu
Unajua mimi
Unajua hata vile umetuona tukikuja, si unajua watu wewe mwenyewe una realize sawa.
wa ndoa. Eh, hawa ni wamependa hata vile umeona tukitembea.
Hata kutembea kwetu imekuonyesha tu dalili.
Nyinyi wanandoa?
Sisi ni wanandoa.
Mnataka hii pesa?
Ai, kabisa.
Tunaitaka sana.
Tena kwanza mimi ninahitaji sana.
Eh?
Kuna business nataka nifanye kule ambayo 1 2 3 ambayo kuna mtoto pia nataka kumsomesha.
Okay.
Mambo kama vitu mingi na ndio maana nahitaji hiyo pesa sana.
Mko kwa miaka ngapi sasa kwa ndoa?
7 years.
7 years.
Yes.
Si tutoke tu kwa barabara, tukuje tusimame hapa hivi. Kama mko sure nyinyi ni wanandoa venye mmeniambia, si ndio? Tusimame hapa because ya barabara kusumbuliwa, si ndio? Tusisumbuliwe. Kama ndio tusimame hapa. So venye niliwaambia, I'm a content creator na niko na kamera. Tunakuanga na kamera, hata ukiangalia pale najua mko mmeiona.
Oh, Wacha kutuchocha.
Yeah.
Sasa unatuchocha hapa na kamera.
wewe. Yaani Unamulika na kamera.
Ah, that's why unajua ndio maana nimebidi niwaambie ukweli.
Jamaa ako funny na
Imagine.
So,
Hata unajua kamera hata iko hapo.
Ndio maana nimeambia mimi ni content creator. Unajua content creator mali yako lazima kamera ikue. Yeah, that's why imekuwa tu nisianze tu na sijawaambia. Ndio maana nimebidi niwaambie kamera iko.
Unajua watu umenishtua sana.
Hata mimi nimeshtuka.
Na ndio maana nimeisema juu Nairobi huwezi record tu mtu kwa hujamwambia.
Hawezi.
Si ndio? So are you comfortable tukiwa record?
Ah, tuko sawa.
Mimi niko sawa.
Wewe uko sawa?
Mama, sijui uko sawa wewe?
Tutaogopa nini? Hakuna kitu tunaogopa.
Ah, okay.
Si tunapendana.
Si tunapendana, kwa tunaogopa nini?
Ehe, hatuogopi kitu.
Haya. Hii ni mic. So, hii nikikuwekea hapa ukiongea watu wa pale wenye wanakusikiza ama wanakutazama watakusikia vizuri.
Okay.
Sawa sawa.
Ni sawa.
Nikiuliza swali, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ben. Naitwa Brian.
Brian Ben.
Naitwa Brian.
Brian. Mbona naona kama unanidanganya jina?
Kwani nimekudanganya aje? Ni vile tu mdomo imetereza lakini si ndio jina.
Acha tusikie kwa bibi yako. Anaitwa nani?
Anaitwa Brian.
Brian.
Yes.
Okay. Unajua mimi najuanga Wakenya wakisikia pesa wanaweza jifanya vibaya. So Brian.
Yes.
Na wewe?
Mimi naitwa Benta.
Benta.
Benta, yeah.
Na Brian.
Yeah.
Bibi.
Bibi.
Mmesema marriage yenu ni ya bibi.
Bibi na bwana.
Hiyo ni mpango tu. Hii ni mpango ya Mungu.
Mungu alituunga tu pamoja.
Aina Mungu aliweka.
Ni kweli, ni kweli.
Mlimeet aje?
Hapa tulimeet tu kwa church. Ndasema tulikuwa church.
Ala.
Mimi ni nakuanga mtu wa kwaya by the way.
Praise and worship.
Ehe.
Aya.
Sasa nilikuwa tu hapo nikiimbaimba, naona huyu mtu wangu amekaa tu hapo. Hata alikuwa ananiangalia tu hivi kidogo kidogo, but nikasema mi siwezi mind cause nimekuja church. Kidogo kidogo tukishaeka everything, tukamalizana na church, nikatoka nje kidogo, naona mtu ananiita. Sasa wewe nimesimama. Sasa unajua church mkiimba tunasema Mungu ndiye amekuletea huyu.
Hai. Mzee, uliamua tu uchukue kondoo kanisani. Eh?
Hapo
Yaani wewe watu wanaenda kuomba Mungu, lakini wewe umeenda kuona kondoo.
Kusema tu ukweli. Hata mimi nienda kuomba Mungu by the way. Lakini kwa bahati
Hauoni kama unaharibia watu wa kanisa jina?
Si ati kuharibu. Unajua mpango ya Mungu haijulikani my friend. Unajua unaweza enda kanisani, huwa tunaambiwa, pastor huwa anahubiriwa akisema kwamba kama hujaoa na unataka mke, usifunge macho kwa kanisa, lazima ufungue macho ili at least macho ya kuona, kuna macho ya kuomba na kuna macho ya kuona. Uone, uangalie. Sasa nika upande harakati zangu za kuangalia nikaona huyu. Nikaona, unajua wa kwanza alinipendeza, nikamwambia, hey, unajua sikumuongelesha. Ni vile nilikuwa tu peke yangu. Sasa singeweza kumfikia. Kaa na ile uoga uoga. Nikasema sijui nitamfikiaje. Ikabidi tu sasa nikajaza roho nikasema wacha nimfikie.
Haukuogopa maybe hata baada watu kujua ati mko na uhusiano, haukufeel kama wanaweza sema
Wacha nikwambie ndugu yangu. Unajua
Juma kanisa mimi najua kuna wana maneno mengi. Wakati kwanza praise and worship.
Yes.
Ndio mtu pastor anaangalia sana. Haukufeel ulitaka kuangusha kanisa juu ukishamchukua hapo, ukishamfinyia macho, Roho Takatifu inapotea.
Unajua kuna mambo zingine, unajua siku feel kwa upande wangu kwa sababu mimi nilikuwa natamani.
Uko na cheo kanisani?
Cheo.
Ama hiyo kanisa wewe ni mshirika?
Cheo mimi nakuanga tu mshiriki tu wa kanisa.
Wewe ni mshirika?
Eh, mimi mshiriki.
So yeye ndio praise and worship.
Eh, ndio praise and worship.
Okay.
Yaani nilimuonea tu vile amekuambia tu kweli, nilimuonea kwa madhabahu akiimba, nikafurahia na sauti yake.
Awe si keyboardist, Juma keyboardist ndo anaendaga na praise and worship.
Hapana, hapana, mimi sio keyboardist, mimi sio keyboardist.
Ama ni uongo?
Ah, Sasa zingine nakuanga uongo, but kuna zingine nakuanga real. So
Tuongee tu kweli. Sema keyboardist ndio huwa na
kuna wengine, sio wote.
Hiyo time yenye unaimba ainuliwe, keyboardist sasa amekuwekea ile kidindi.
Yeah, inakuanga hivyo, but unajua kwa kimimi hivi unaona tu vile ilikuwa Mungu already alishaweka kuna mtu, sio huyo keyboard.
Ah, mimi
Sasa ni mimi tu, kuna mwingine ataingia. Ndio mwingine aliingia hapo. Sasa nikaachana na hao.
Na the rest ikakuwa history.
Ikakuwa history. Mambo ikaingiana hivyo.
Wazazi wako walifeel aje time ulimwambia mama, mimi nimepata mtu na nimepata mtu wa kanisa?
Kusema ukweli, when it come to my mom, huwa ajali, but anatakanga aone the person first. As long as umemwambia everything, then mom ni ule mtu mwenye kama umefurahi, she doesn't mind. So vile tulitoka hivyo church, the guy aliniambia, but si ukuwa sure. Unajua sisi kama wasichana huwezi tu rukia kitu once. Lazima ukuwe sure. Tukakaa like maybe one month hivi, naingia 2 months, then nikaambia mom. Nikamwambia mom, kuna mtu nimepata and I'm sure cause tumetembea, nimemtembelea, sijaona nothing anything bad about him. Nikaenda nikaambia mom, akaniambia okay, leta jamaa home nimuone. Nilitayarisha nikamleta home, hata alikuwa surprised. Nikimwambia nataka ukuje uone mom. Akasema wa mamako anataka kuniona. Nikamwambia yeah.
Mamako pia ni mshirika ama yeye?
Mamangu pia ni mshirika wa hiyo church sasa. Nikamwambia tulimeet church and mom ni mtu wa church. As long as amesikia mtu wa church, akasema okay, leta jamaa home nimuone. Nikamwambia tukaenda home hiyo day tu. Ilikuwa asubuhi, tukaenda around saa 5 hivi. Tukafika home, tukatandaa vitu, tukakula, everything ilikuwa hivyo. Mama hata alifurahi cause aliona jamaa ako sawa, ako responsible man, akaona huyu anaweza take care of daughter wake.
Wow. Mzee, nikikuuliza, umesema wewe sio mtumishi, wewe huna cheo kanisani, wewe ni mshirika tu.
Yes. Mimi ni mshirika tu.
Ulijuaje huyu ndio the best person in your life?
Mara ya kwanza nilimjua wakati niliingia church, nilimuona kwa umbali, sikuwa na shika, sikuwa nani, sikuwa nanishikanisha sana kwa sababu nilijua ni mgeni kwa mara ya kwanza, unajua nilikuwa mgeni kwangu, so singeweza kuendelea, lakini kiroho, macho ya kiroho ilianza kumtamani.
Kwani macho ya kiroho ni gani? Macho ya kiroho si ya kuomba wewe na wewe.
Kuna ile Kuna macho ya kiroho ya kutaka na kuna macho ya kiroho ya kuomba Mungu.
Usichanganye. Hapana.
Sasa ile ilikuwa macho yangu ya kiroho ya kutaka mtu.
Ya Ya kiroho ya kutaka mtu ni ya shetani.
Ah, wacha wacha mambo yako.
Watu watasema ni ya shetani. Ya kiroho inakuanga ni ya Mungu tu.
Ah, hiyo si ya shetani.
Ah, hii haikuwa ya shetani.
Pamoja.
Ukiona tuko pamoja na yeye, hii si ya shetani. Hii ni kuwa sure bet kwa Mungu ndiye aliweka akasema hawa lazima wawe pamoja. Kabisa.
So wewe ulimuona ukaona huyu anaweza kuwa bibi.
Kabisa kabisa.
Anaweza kuwa mama watoto wangu.
Kabisa kabisa.
Ushampeleka nyumbani?
Nishampeleka. Nishampeleka.
Wazazi walisema nini wakati ulifika nyumbani?
Okay, wazazi walifurahi. Mara ya kwanza wakati unajua mara ya kwanza niliwaambia unajua wazazi wangu wako mbali na mimi, sasa siwezi, mimi niko Nairobi na bado wako ni nyumbani.
Wako nyumbani.
Sasa nikawapigia simu nikawaambia, mimi siku ya leo nimefurahia, nimepata mwenzangu. Kwanza mwenye nilimpigia ni mama. Mama alifurahi sana. Akasema si mlete tumuone. Akasema tutakuja siku fulani.
Siku fulani.
Siku fulani. Tukapanga panga hizo mapango zetu, tukajiandaa vitu kadhaa kadhaa hapo na chakula pia. Unajua kwa mzazi huwezi uenda mkono tu.
Hauwezi enda mkono.
Lazima uende na kakitu ka shopping.
Ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Tukafanya hivyo, kwanza nikafanya hayo yote. Mke wangu pia nikamuandaa vizuri, nikamwambia sasa wewe unajua tunaenda nyumbani na tunaenda kwa mama. Mama anataka kukuona na uwezi enda nyumbani ukiwa hivi, lazima nikutengeneze vizuri, nikununulie nguo smart, chochote utahitaji wewe niulize tu, nitakwambia, nitakufanyia. Akaniambia wewe mfanyie hivi na hivi, nikamfanyia vile nataka, yeye pia akafurahia. Wacha siku ifike. Hiyo siku sikulala, sikulala. Ilipofika tu saa 10 ya usiku nikamwambia mke wangu, yes, ujipange vitu, tupange pange vitu twende. Mara hiyo hiyo tukapanga vitu zetu, tukaenda kwa stage, tukapanda gari, tukafika nyumbani. Kufika nyumbani, jambo la kwanza nilipofika tu kwa mlango nikamwambia madhe nimefika. Kufika tu kwa mlango tu madhe hata kunikaribisha, alinikaribisha kwa mlango. Kwanza mwenye kuaga kunihug kwanza alihug mtoto wake.
Alimwaga akasema
Hapa ameniambia ukweli ama mmenidanganya?
Amekuambia ukweli.
Simwambie
Mother in law wangu ananipenda sana.
Kabisa.
Sana, mimi ananipenda. Sijui tu aliniambia she feel like niko na hiyo roho sijui aje na kuanga tu ule mtu mwenye nikiona watu or nikimeet anybody nakaribishwa na anybody.
Kabisa.
Yes, like my
Unajua?
Yes.
blood is kind of, I don't know. Sijui vile naweza sema.
Like Unataka unajiconvince damu yako ni ile inapendwa.
Inapendwa.
Inakubali kila mtu.
Inapendwa, hata wewe kuwa tu careful though, but niko na huyu sasa hakuna kitu inafanyika.
Kabisa. Wewe usijaribu wewe.
Ah, mimi siwezi. Ni hata ni yeye amesema.
Usijaribu.
Mimi siwezi. Unajua?
Yes.
Nasikianga watu wakisema ukienda kwa boma ya mtu ukaona hakuna hata vitu umepigwa hata kidogo.
Yes.
Ai, jua mtu umeolekea kuna tatizo.
Yeah.
Unaweza dhania unapendwa, kumbe mtu umeolekea kuna hii shida.
Hapana. 'Cause, by the way, I felt like that our first meeting felt like something was wrong, but vile nimekaa now, imagine sahi ni 7 years, still your love and everything bado iko tu together. Sioni any bado iko tu.
Bado iko on contact.
Sioni anything bad. Mother-in-law bado anipenda tu the same, father-in-law, everything. Hata siblings wake wanakujanga hata huku tuna meet, there's nothing wrong. Tuko tu sawa, yeah.
Wow. Nimependa hii sana.
Kabisa.
Unajua wasichana wengi, by the way, sitawadanganya. Wasichana wengi huwa wanaogopa sana kuoleka. Wengi wanaogopa kuoleka.
Yes.
Juu wanasemanga, oh, ndoa ni scam. According to you, ni ukweli ndoa ni scam?
No, hapana. Okay, ndoa by the way watu wana believe ni scam. First time before hata ni meet, I believe that way because unajua kuna problems huwa una ukimeet, ukipata like jamaa mko in a relationship, kuna problems itakuja in a relationship mpaka mtaachana, utapata mwingine sio the right person, hivyo hivyo mpaka hapo ndio inaweka watu wana believe huyu the guy is not the right person, but ukimeet the right person ndoa itakuwa poa seriously. As long as huja meet the right person, ndoa bado itakuwa tu ni scam kwa hao wengine, but ukimeet just this one mwenye Mungu alisema huyu ni wako, aki utapenda ndoa.
Itakuwa tu scam.
Yeah, so advice ninaweza wapatia
Hata ukiangalia ile kamera, wapatie ukiangalia kamera.
Okay, so for ladies, the advice naweza wapea, mtulie tu, kuna the right person for you. Usichukue huyu, uchukue huyu, hapo ndo sasa utabelieve it ndoa sio ndoa ni scam. But ukimeet just the right person for you, Mungu bado hajakupatia tu wako, but wako atakuja. Hata ukitembea kwa barabara, hata ukienda kuoga, hata ukienda wapi, utameet the right person. So just utulie, Mungu atakupatia wako.
Kabisa.
Mzee, wewe unaweza pia vijana kama advice gani ukiangalia ile kamera?
Yes. Mimi kwa upande wangu naweza pea vijana advice kama kusema kwamba kuoa, ndoa ni kitu kizuri sana. Ukiwa kwa ndoa utakuwa maisha yako itakuwa imechange zaidi. Na vijana, unajua siku hizi vijana siku hizi, lakini unakuta vijana hawataki kuoa kwa sababu ya majukumu. Na kuambia, wacha nikwambie tu kitu kimoja, niwaambie tu vijana kwamba ndoa most once umeingia kwa ndoa, majukumu achia Mungu. Au mambo mengine Mungu ataishughulikia. Achia Mungu majukumu yote na yako, so long as uko na, so long as unaomba kanisani, so long as wewe ni mwaminifu na unaamini Mungu wako. Wewe wakati huo wote omba kwa mbele za Bwana na katika hiyo harakati utaona Mungu akikushindania katika mahitaji yako. Na mimi nataka niwa promise ya kwamba vijana tusiogope kuoa, tusiogope majukumu. Tusiogope la kwamba sasa ushakuwa na familia sasa unaanza kuwepa. Usiogope. Kaa kwa hiyo ndoa na utaona mambo mema katika maisha mwako.
Na Mungu atanyorosha mkono wake.
Mungu atanyorosha kabisa kabisa kabisa.
Nimefurahia maoni yenu sana. Na nimefurahi, I'm very happy with the advice.
Yes. Yes.
Nataka niwazawadi this 30,000.
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Hii advice umetupatia najua imesaidia mtu hapa nje, na haki ya Mungu. Naomba Mungu sana asaidie ndoa yenu na isimame.
Okay.
Kabisa.
Nataka niwapatie pesa. Hii 30,000 iende wasaidie. Mko na mtoto?
Sahii hatuna mtoi bado,
Bado hamjapata mtoto?
Hatujapata bado.
but tunaomba Mungu tutapata mtoto.
Okay. Mtoto Mungu ndio analeta, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Nataka niwapatie 30,000 iende wasaidie nyinyi basi kama familia.
Okay, tutashukuru.
Venye huu bwanako aliniambia ako na issue na ako na mtoto fulani anafaa pia kupeleka shule, maisha inakukimbiza, si ndio?
Yeah.
But before niwapei pesa, nataka nihakikishe tu kitu moja. Kuwa hii advice mmetupatia hapa pia nyinyi wenyewe mnaifanya kwa ndoa yenu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ndoa. Hamwendi nje ya ndoa. Ndio. Nataka tu ni confirm hiyo. Hauendi nje ya ndoa, hauendi nje ya ndoa.
Juu watu wengi wao wanasema watu wa kanisa ndio wanasemanga heri uchukue ule mtu ako nje kuliko wa kanisa. Juu watu wa kanisa ndio wabaya kabisa. Hivyo ndio wao wanasema.
Lakini mimi siamini hivyo. Lakini ndio inasemekana lakini
Exactly. So nataka tu prove wrong. To prove wrong kuwa watu wa kanisa ndio best kuliko hao wenye wanaendanga nje.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Wa kanisa ni best kabisa.
Sawa, hakuna
Kuliko ule mwenye unatoa kwa baa.
Kabisa.
Si ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Mnaonaje?
Ah, mimi sina shida.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Unaonaje?
Sina shida.
So mtachukua simu zenu. Naangalia messages peke yake. In case nipate kuna message yenye umeambia mtu "I love you" na si bibi yako, nitajua tu definitely una cheat. Na nita cancel mambo ya pesa. So lazima nyinyi wote muwe mko loyal. In case nipate uko na mtu nje ya ndoa, mambo ya pesa na cancel. Lakini nikipata uko msafi, uko msafi, mimi nawapa hela na tunamalizana na hiyo story.
Ni sawa, nina shida.
Uko sawa?
Ni sawa kabisa.
Usiweke simu kwa mfuko. Nitolee password basi.
Okay.
Kama uko sawa nitolee password.
Okay.
Ah, hii pesa lazima nipate.
Usiweke simu kwa Umesema hii pesa lazima uende nayo.
Lazima niende nayo.
Okay. Good one.
Yes.
Wow. Nianze na simu ya nani? Bibi ama mzee?
Anza na yake.
Nianze na mzee. Sawa, mzee kuja usimame hapa. Kuja usimame hapa usa nikae katikati yenu.
Yes.
Eh.
Okay.
Umesema nianze na ya mzee. Mzee, nikikuuliza swali. Bibi yako umemsave aje kwa hii simu yako?
Nimesave mom.
Mam. Namba yako ni 07
19 48.
19 Achia hapo. Ni ukweli amekuita mum. Mbona umuite mum? Mum sinafikiria ni mzazi.
Mom, Ah, mom sio mzazi. Mimi chenye naelewa mom ni mtu ambaye unampenda.
Okay.
So kuna njia mingi ya kuita jina Hata babe, hata honey, I think sweetheart, lakini mimi roho yangu iliona tu ni mom tu ndio inawezekana.
Babe. Si honey tena. Okay.
Yeah.
Hujamsave mum ndio msichana mwingine akichukua simu anaona huyu ni mamako.
Ah,
Unajua wanaume wanajifanyanga wajanja sana. Umesave mtu mum na ni bibi yako. Ndio sasa hata msichana mwingine akichukua simu unamwambia, "Ah, ni mama anapiga, huyu ni mama yangu."
Ah, hata yeye mwenyewe anajua, hata ukimuuliza hata atakwambia tu what is going on.
Okay.
Yeah.
Wewe unashika simu ya bwanako?
Eh, huwa nashikanga.
Okay.
Huwa tuko open with each other, so I go through our phone. You go through my phone, I go through his phone. So
Esther ni nani?
Esther.
Kuna mtu mnaona mnaongea anaitwa Esther, umemsave Esther.
Esther ni mshirika tu wa kanisa.
Oh, ni mshirika.
Mshirika wa kanisa.
Okay. Uko na namba ya mshirika kama na wewe sio mchungaji?
Unajua kuna kwa kanisa
Ama hapo wewe sio mchungaji.
Ah, unajua wacha nikwambie kitu kidogo. Unajua kuna mambo zingine lazima tuelezane ukweli. Wewe vile umetaja jina Esther ni mshirika wa tunashiriki nini ni close friend tu ya ni ya close to friend, lakini lakini wewe naona unafikiria mbali sana. Sio hivyo.
Sijafikiria vibaya. Unamjua huo Esther?
Eh, namjua.
Yeah.
WhatsApp yako iko wapi?
Ni hapo tu.
Unajua uzuri simu yenye mwanamke huwa anashika, niko very sure inakuanga very clean.
Inakuanga very clean.
Nikikuuliza tu swali rahisi, huwa una delete messages za WhatsApp sana sana?
Za WhatsApp?
Eh.
Huwa si delete.
Oh, delete.
Huwa si delete.
Okay. Shika, sijaona tatizo kwa hiyo simu, niweke tena password.
Okay.
Hiyo simu yake sijaona tatizo.
Hayo pesa lazima tuende nayo.
Eh?
Pesa lazima.
Okay.
Eh.
Hivyo wenye unajua nishamaliza yako hiyo ni 15,000.
Ah, imeingia.
But ukumbuke sheria ni lazima nyinyi wote muwe waaminifu.
Sio ai tena.
Sio mmoja.
Sio moja.
I explain everything. Niliwaambia In case nipate mmoja wenyu si mwaminifu.
Wa.
Mambo ya pesa.
God, please, oh. Ha.
Sasa yaani Ai, sawa tuache.
Okay, yo.
Mbona unauliza si mmoja?
Ah, naomba tu Mungu. Kwa hiyo pesa itasaidia pale mingi sana.
Yes.
Nikuuliza tu swali rahisi. Umesave bwana wako aje kwa simu yako?
Save my love.
Your love. Ambako ni 07
02 28.
02. Achia hapo. Ni ukweli amekusave my love. Nikuuliza swali lingine.
Yes.
Naona mnaongea na mtu anaitwa Isau, ni nani?
Isau is just a friend of mine. Yeah.
Naona mmeongea sana. Naona mmeongea almost alikupigia kitu saa 3:46 leo na mkaongea kitu 30 minutes. Then akafuatwa na mtu anaitwa Junior. Is Junior?
Ha. Junior is my brother. My brother-in-law.
Junior?
Anamjua.
Oh, ni brother in law. Ambaye ndugu yako.
Ni ndugu yangu.
Unamjua?
Namjua, Junior namjua. Junior ni ndugu yangu kabisa.
Okay. Mbona umesave Junior na umesave jina ya Junior alafu kaeka ile nini emoji ya love?
Ah, ah, now. Si ni brother yake, ni brother in law wangu. So lazima nimpe love yenye anapatianga bwana. Though si sijampatia 100% love. Bwanangu ako na 100%, yeye yake ni 70 ama 50 hapo. Emojis tu ni ile wanaekanga tu wa jamii.
But emoji huwa inamaanisha a lot. Mzee, unajua emoji ni nini?
Emojis. Labda ukiniexplainia naweza jua zaidi.
Mbona unataka kumuexplainia?
Juu unaona Eh?
Anajua.
Si unajua naona ni kama hata ielewi ni nini.
Emoji, hebu
Emoji ni ile nini, ile unapata mtu ameweka kuna ile nini ya mapenzi.
In bracket.
Ata si ni bracket. Acha nikuonyeshe hiyo emoji yenye nakuambia. Unaona kitu kama hii? Hii. Hii ndio emoji. Umeona hiyo mapenzi?
Naiona.
Hiyo logo ya love hiyo. Hiyo ndio inaitwa emoji. Sawa sawa.
Yes.
Umeoa Gen Z na uelewi hizi mambo.
Emoji. Ma'am, emoji ni nani?
Emoji ni sign tu babe na. Ni sign tu nimeweka hapo. Sasa wewe nimekuwekea.
Ah, hebu ma'am niambie ukweli. Emoji ni nani?
Nimemsave Junior, alafu nimeweka tu hiyo emoji. Unajua kuna tofauti.
Hebu soma hiyo. Kuna message ameandika hapo?
Ah, ah. Si ati amesave mtu emoji. Amesave mtu Junior ambao unaniambia ni brother yako.
Ni brother yangu eh.
Alafu akamwekea emoji ya mapenzi. Akamwekea kale ka love. Emoji si mtu. Eh. Sasa umeelewa?
Yaani unamaanisha ananipenda huku pia kuna mwenye anapenda kando yangu ama namna gani?
Hapana, Emoji niko tu hapo babe. Usichanganyikiwe. Emoji iko tu hapo.
Benta, hebu niambie ukweli.
Nakwambia ukweli nao. Mbona nikudanganya?
Na hii jina emoji hii jina
Just a sign. It's just a sign wanaikanga hapo.
ulipata aje?
Ziko hapo mingi kwa simu.
Na nikuulize, nikuulize.
Kwani hauna hata hujaniwekea moja?
Huyu brother yangu jina yako ulimpata aje namba yake?
Alinipatia.
Alafu?
Si unajua sasa vile tuko related. Aliniambia at least ni vizuri nikikuwa na namba yake.
Hii simu yako ina WhatsApp?
Niko nayo.
Wapi? Haina.
Mimi natumianga tu messages.
Hey, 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 hey.
Ah, kwani lazima mtu akuange na WhatsApp my dear?
Ai. Siku uninstall umeuninstall.
Ah, ah, sija install kitu.
Kwa hiyo message, hebu angalia kwa message kama kuna.
Ndio nilikuwa naenda WhatsApp niangalie kama kuna communication na nimepata alitoa WhatsApp. Alitoa WhatsApp. WhatsApp haiko kwa hii simu.
Ha.
Anakuanga na WhatsApp?
Usichanganyikiwe huo. There's no.
Nakuuliza si unakuanga na WhatsApp?
Yes.
Na shida iko wapi?
So unakuanga na WhatsApp? So uli uninstall.
Yeah.
Mbona?
Hivyo tu cause ni mimi tu ndio naona, so anytime nataka kuitumia.
So kuna kitu unaficha?
There's nothing I'm hiding. It's just ile situmiangi mostly this phone. So niko na another phone huwa natumia.
Ndugu yangu, hebu kama hatujaenda mbali, hebu nipatie namba yako, nataka nipigie sasa nione kama kwa reality kama Niongee nimuulize.
Acha Isikue like tuna overthink without evidence.
Nimuulize swali. Lazima vitu zingine lazima tuseme tu wazi. Hakuna haja ujifiche.
Hata mimi nimemuuliza mbona Junior asave brother yako na emoji.
Hata imenifikiria, imekuja kwa mawazo yangu, imenifikiria sana maneno hiyo.
So, Unajua hiyo emoji mimi sitakudanganya. Emoji, kuna emoji mingi, kuna emoji ya kucheka. Kuna emoji ile ya heart. Sawa sawa. Kuna emoji hiyo heart ndio hiyo mapenzi. Na kuna ya red na kuna ya pink na kuna ya blue. Na huwa zina maana.
Yes.
Ya red yenye tumeona hapa huwa inaekewa tu kwa mtu unapenda. Ya blue inakuanga kwa rafiki. Inakuanga purple. Inakuanga kwa best friend. So swali yangu ni mbona usave Junior umweke emoji ya love ya color red?
Nilimsave tu hivyo.
So can we install your WhatsApp? Tunaweza rudisha.
Hebu rudisha WhatsApp.
Mostly natumianga messages.
Tusiende mbali.
Yangu mostly nakuanga, so unaweza go through my messages. Hapo ndo unaweza pata everything.
Obvious najua vizuri umedelete.
Kama yangu umepata message yangu? Umepata kuna message.
Nimepata WhatsApp na nimeangalia.
Umepata WhatsApp, kila kitu iko. Hebu mwambie na unajua kama hii ndo maneno.
Okay, acha ni install then uone.
Kama hii ndo maneno, fanya hivi.
Ndio at least.
Install,
Hata sio una install. Na patie ule jamaa ako pale arudishe.
Mpatie, nataka kuona sahi.
Unaona ule jamaa ako pale, ndiye ataenda ainstall, ajue atatumia net yetu. Ainstall hizo message zote in case kama kuna kitu alidelete zitarudi zote.
Zirudi. Ni sawa, mimi niko nimekubali, ni sawa.
Ni sawa sawa?
Ni sawa kabisa.
Shika kiongozi.
Ni sawa.
Niweke hapo install your WhatsApp, ame install WhatsApp alafu we can delete. Mbona uinstall message WhatsApp?
Nilifanya tu hivyo cause mostly your phone huwa inapanga network, unaelewa tu.
Hata kama mimi sijaisikia network ikitupa una uninstall WhatsApp. Mtu huwa ana install WhatsApp kama kuna kitu anaficha, hataki mzee ajue ama partner wake ajue.
Mi mzee huwa tunakuanga honest. Hata hiyo simu huwa anakuanga, but by the way hajawahi niuliza kama WhatsApp yangu iko wapi. Hajauliza.
Maybe mzee huwa unashika hiyo simu.
Cause mostly anawaingianga tu hapo SMS messages.
Kwa hivyo ulijua vizuri huyu mzee wangu huwa anaangalia simu, so acha nitoe WhatsApp.
Sasa
Hapana.
So atakuja tu aone messages, aone M-Pesa.
Usibelieve hiyo. Na hapana. Siwezi fanya hivyo.
Aone Eh?
Siwezi fanya hivyo.
Are you sure?
I'm sure now.
Kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu.
Ambia tu mzee ukweli. Unajua kama kuna kitu unaficha, unamwambia tu yenyewe bwanangu, babe, iko hivi na hivi, ni shetani iliniingia, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hata kusamea ni mtu wa kanisa.
Yeah, ni mtu wa kanisa but unajua watu wa kanisa vile wao wanakuanga.
Kana anakuanga aje?
Sasa maybe unaweza mwambia kitu yenye hakuwa ana expect. Naelewa. But unajua kukwambia ukweli, WhatsApp nili uninstall tu cause haikuwa inanisaidia. Network ilikuwa bad and hiyo simu huwa ina hang. So huwa inisaidiangi mostly. Hata kumbuka ukiniambianga maybe sometimes nikupigie video call. Unaona nikikwambia network ni mbaya. Cause haisaidii, nikinunua data huwa inaisha haraka hata before.
But network kukua mbaya haiwezi fanya WhatsApp ikue ati inasumbua simu.
Sasa unapatia jadongo wangu aanze kunishuku for no reason.
Mimi hata sitaki ya kushuku.
So unaona hata face yake imechange now.
Mimi hata sitaki ya kushuku, ni venye mimi nimeuliza tu swali, nikauliza tu juu by the way, unaona hata watu wanatuwatch watakwambia ukweli. Poor network haiwezi fanya WhatsApp ati sasa isumbue kwa simu hadi una install.
I know.
Maybe mtu anaweza install app kama simu yake yenyewe ndio iko na shida, either ina hang ama iko na most, iko na app mingi, iko na low storage, ndio mtu ana install something.
Umenishangaza sana. Hebu niambie ukweli.
Mimi nakuambia ukweli. Kuna siku nimewahi kukudanganya?
Hii emoji, hii jina imekujaje hapo?
I didn't think itakuwa something big.
Kwani Kwani ujuangi ako na namba ya brother yako?
Hey.
But namba sioni ikiwa na issue.
Lazima kuna jambo. Ukiona hiyo kitu imeandikwa hapo juu, kuna jambo. Ndio maana nilikuwa nataka ili tujue, unajua hakuna haja tutoke naye kwa nyumba, alafu tufike barabara tunaanza kugombana bure kwa kitu ambacho haikuwa. Ni vizuri tu tujue kama ni ukweli. Hebu fanya hivi, Hebu fanya hivi.
Zishakuja?
Hebu fanya, nataka tusikie, tuone message inakuaje. Tuone kama kuna ama hiyo tu ilikuwa tu love tu ya kuonyesha tu Lakini mimi nasuku.
But Mi hata swali namuuliza.
Yes.
Okay, kukuwa na namba ya shemeji si mbaya. Swali hata nauliza, mbona umwekee emoji za
Hiyo ndio hata hiyo ndio inanisumbua akili. Hiyo ndio inanisumbua akili.
Hiyo ndio swali nauliza.
Hiyo ndio inanisumbua akili kabisa. Nataka nijue ukweli.
Kukuwa na namba ya shemeji.
So unaona
Ah, wewe hapana, hebu tunyamazie. Ah, hebu tunyamazie hapo. Hebu. Wewe WhatsApp imefunguliwa. Nataka nione ukweli, tujue ukweli. Ama hiyo maneno inaishia tu hapo.
Hebu tuweke tena password.
Eish. Brother yangu.
Ndio hizi message zenye alikuwa amenini yake na Junior. Nimeenda direct kwa message yake na Junior. Sawa. Amemsave Junior na kaeka emoji za love. Sikia venye hata ni bibi yako anaanza kuambia Junior. So hivyo ndio ulikuwa unataka, then uninyamazie na kuongelesha unani blue tick tu. Haina shida, ulishapata kenye ulikuwa unataka, but kumbuka ya duniani ni ulipiwa papa hapa. Ulifanya kenye ulitaka, ukafanya nikafanya hadi abortion, lakini haina shida. Kizazi changu, oh, womb yangu maybe sijui kama nitaipata mtoto tena because my womb ni kama iliharibika.
Oh,
Juu saa hii hata najaribingi nishikie mzee wangu mimba, lakini haiwezi. Haina shida Junior, endelea kunyamaza. Junior alimjibu akimwambia, I think yangu na yako iliisha. Mimi na wewe hakuna uhusiano, please usitake kutugonganisha, sisi ni familia moja.
Benta.
Yes.
Unajua hizo messages
Nimesikia
Yeah, nazijua.
ni zako, si ndio?
Ni zako.
Sio zangu.
Ah, hii simu ni ya nani? Si ni simu yako? Na message umesikia ni ya nani?
Simu ni yangu.
I love the fact that ume accept.
Eh?
Unajua message.
Yeah.
Exactly.
Nilizisoma, alizituma, basi sielewi mbona alizituma hivyo.
But hata si alituma. Yeye alituma one message. Yangu na yako iliisha. Usijaribu kutugonganisha, sisi ni one. Wewe hizi zingine ni wewe ulituma.
Benta, nikuulize. Junior ni nani kwako?
Ni brother in law wangu.
Ni hiyo message imekujaje hapo kwa simu yako?
Hebu unajua huyu brother yako.
Ah, niambie tu ukweli. Sitaki tusiende mbali ya kutoka hapo. Niambie tu ukweli.
Sina kuambia ukweli. Huyu brother yako anataka kutuharibia ndoa. Sasa ameanza kutuma message kama haya.
But si hapa hivi mzee asikukanganye.
Yes.
Ni yeye mwenyewe alianza. Sawa sawa. So ulifurahia juu after hapo ni yeye mwenyewe alianza kumwambia sawa sawa, hadi akimwambia ni kama hapa venye nime understand these messages mzee, ni huyu maybe walilala na Junior, Junior akampa mimba, Junior akafanya akatoa mimba, that's why anamwambia sawa sawa, anaambia Junior, so amenyamaza juu alishapata kenye alikuwa anataka sawa sawa. Akamwambia vizuri, bibi yako anamwambia that yeye hadi ni kama womb yake iliharibika juu anajaribu kukuzalia lakini hawezi pata mimba. Junior akamjibu akamwambia yake na yake na yeye iliisha, asijaribu kuwagonganisha, nyinyi ni familia.
Yaani Benta, kwa hii muda hii yote tumekaa na Unajua hapo sasa hebu tulia.
Sasa umeelewa hiyo message?
Hebu niulize, hata kama sasa hakuna haja nimuite sasa mrembo, hata mama hakuna haja. Wacha nikuulize Benta.
Yes.
Hii muda hii yote tumekaa na wewe, hiyo ndio kitu unaweza kunifanyia? Brother yangu, really brother yangu. Unaweza nifanyia hivyo? Kumbe ndio maana hata huwa najaribu kuongelesha na kujaribu kubembeleza hivi na hivi, hivi na hivi unifanyie hivi, unanipelekanga tu hivi hivi. Hivyo ndio tabia unanifanyia.
Hapana.
Kwa hii muda hii yote ambayo tumekaa nawe Brenta.
Babe, tunaelewa tu.
Kusema tu ukweli ukweli. Hii ni madharau unaweza nifanyia kweli kweli?
Si madharau nimekufanyia. Unajua brother yako has been the one bothering my life. Yeah.
That's why amekuja na hiyo mambo.
Ah, message imeandikwa ya kwamba hadi umelala na yeye ndio hata amekufanyia hata sasa hata uwezi ukazalisha. Kumaliza tumekaa hii muda na wewe yote, hata nimejaribu, hata nimeenda kwa mlima kuomba ili tubarikiwe na mtoto, kumbe hiyo ndio tabia unanifanyia, Brenda.
But Mungu atatuletea mtoto na.
Ah, itakuletea namna gani hii mambo ambayo umefanya hii itafanyika namna gani? Itakuletea namna gani?
Aki baby, si utulie tuende tuongee.
Ah, sitaki kusikia mambo yako. Kama hiyo ndio tabia unaniambia,
So Benta, mlilala na brother in law?
tuseme tu ukweli.
Hapana, sikulala naye.
Ongea tu.
Ah, ongea tu ukweli, ongea tu ukweli.
Huyu jamaa atakusamea. Truth will set you free.
Ah, sema tu ukweli. Kama ni ukweli itatusaidia.
Mbona
Chacha, sikulala naye.
Mbona hii message inasema we mwenyewe hata unamwambia after alifanya ukafanya abortion. Abortion ama ni si hatujui maana ya abortion.
Yeah.
So Ulifanya abortion?
Maybe. Ah, sikufanya abortion. Sikufanya abortion. Hata tukienda hosi saa hii, uende uulize daktari tupimiane, utajua.
Ama masikio yangu ndio nimesikia
Hiyo ni message, ile niliandika tu message out of anger, unaelewa? The guy has been bothering me and sikuwa nataka kukuambia cause nilijua utakasirika. Imagine sasa una vile una behave sasa hivi na tuko kwa barabara.
Ndugu, tusiende mbali. Ndugu, tusiende mbali.
Uliandika message out of anger.
Mungu wangu.
Nawe. Imagine si tuende tu
Lakini waseme ni mimi nachomea ndoa. Lakini unasikia kenye anasema.
tuende tutengeneze hii maneno.
Si unisaidie na simu nimpigie nimuone kama kweli, nataka tuone kama ni ukweli.
So it's true you sleep with your in-law?
Sema tu ukweli. Nijue hata namba yake haingii.
Sasa unajua kama tungekuwa really tuna sleep na yeye.
Ni kama amezima simu.
Imagine saa hii simu si ni namba yangu ndo mmepiga nayo. Angeshika. Kama really really tungekuwa tunafanya something, ningelala naye kama ningefanya hivyo. Angeshika simu kwa angejua maybe tunataka kumeet or something.
Bread, hebu piga hiyo namba.
Acha tupige hiyo namba.
Ni kama ama ni kama nimemiss namba moja. Hebu piga hiyo namba tusikie tuone kama ni ukweli.
Si ni yenye umesave Junior.
Na yeye ndio aongee na yeye.
Acha kwanza shike. Usiweke loudspeaker juu ya copyright. Au ni mteja.
Ni mteja.
Inaniambia sorry.
Si nimekuambia.
Wacha nipige na yangu.
But tuongee tu ukweli. Unajua hapa hata usipige mzee. Hapa hivi mambo unajua ukweli ishajulikana hapa.
Yes.
Hata kama utapinga.
Mimi mambo ya kama ni hivyo, sitaki mambo yako tena. Sitaki mambo yako tena.
I can explain, basi, please.
No, no, no. Sitaki mambo yako tena. Mimi kwangu na wewe tumemalizana. Hapana.
Please, I can explain.
Sitaki kabisa, sitaki kabisa.
Please.
Nimekataa, nimekataa. No, no.
This is a small matter now.
Huyu malaya huyu.
It's a small matter.
Sitaki mambo yako tena.
Malaya nini unasema?
Sitaki mambo yako tena.
Tukae na mimi for how many 7 years?
Enda kabisa.
Mbona hey, we.
Enda tu huko.
You want us to talk now? Unanipenda?
Mbona unasema ni small matter?
It's a small matter.
Mbona useme ni small matter?
Please, let's talk. You have been married for 7 years.
Wewe.
Imagine tumemeet someone kwa barabara hapo anaharibu ndoa yetu.
Umetoa vitu zako zote na umeenda.
Hapana. I'm not going anywhere. You know what? I'm not going anywhere. Hiyo nyumba tunakaa na wewe bumper to bumper.
Wewe enda. Hakuna kitu kama hiyo.
Tunatengeneza hii ndoa yetu.
Enda huko.
Director, kati hiyo kitu tuangalie ingine. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.